Yes, bane, kama kawa kama kawi, tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2020 21, The Test of Ice, moja kati ya siku ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na wananchi wengi, ni uzinduzi EP yetu mpya ambayo Dully Icetone anakuja nayo. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunapata kuvijua. Pamekuwa na watu wengi sana ambao wamedondoka siku ya leo, tukiwepo na wasanii mbalimbali, performance kali kutokea ndani na nje ya mkoa wa Singida. So kuna washikaji ambao tutapita nao hapa, tutazungumza maswali mawili matatu, alafu watatuambia ni kitu gani ambacho wanataka kushare na sisi. Sisi tunajulikana kwa jina la Taarifa Africa TV. So unaweza ukadondoka YouTube ukatusearch kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, tunapatikana kwa jina la Taarifa Africa TV. And of course bane, niko na washikaji wawili hapa nini, napiga nao story mbili tatu, wamependeza kinoma noma. Nianze na mkono wa kulia, ni aje bro?
Poa poa kama kaa.
Kama kawa mishe vipi?
Shwari.
Wanakuita nani?
Rere.
Bane, karibu sana brother, usiku wa leo ni kitu gani ambacho kimekufanya utoke home uje kumsupport mtu mzima Dully Icetone?
E bana, kwanza ni kuja kupata experience mpya kwa hapa mjini Singida kwamba leo tunazindua EP, au sio? Ya nyimbo kadhaa. Tunamsikia, tunamuelewa, umeelewa, tuje kupata kitu kizuri kingine ambacho ametuandalia sisi watu wa mziki. Hicho ndio kimenifanya niache usingizi nije kushuhudia.
Na umekuwa ni moja kati ya mshikaji ambaye amekuwa akiwekeza sana kupitia wasanii, umekuwa ukiwasapoti, umemsapoti sana Dully Icetone hadi kufikia siku ya leo. Ni kitu gani ambacho kimekujengea imani ya kumsapoti Dully Icetone?
Ni kwamba uwezo anao, japo bado anaonekana yuko chini, lakini uwezo anao mkubwa sana.
Bane, ni aje mzee?
Kama kawa.
Kama kawa mishe vipi?
Safi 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 safi.
Usiku wa leo ni kitu gani ambacho kimekuimpress hadi umeacha harakati zako ambazo huenda ungekuwa nazo ukasogea kuja hapa usiku wa leo kuja kumsapoti mtu mzima Dully Icetone?
Ya. Ni cha kwanza nitakuwa itambulike ni kijana wetu, ni ndugu yetu, alafu ni msanii wetu. Kwa hiyo mwisho wa siku linapotokea jambo kama hili lazima tushirikiane kwa namna moja na nyingine. Tumekuja kuenjoy music, tumekuja kufurahia music.
Au sio?
Ya.
Na ni kitu gani ambacho unatarajia usiku wa leo?
Kiukweli sitarajii, ndo maana nimefika hapa. Ningekuwa natarajia nisingefika. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nahitaji kuviona.
Na ni flavor gani labda ya mziki ambao unatarajia kuusikiliza unasema yo bana, radha nikisikiliza itakuwa ni yenyewe? Kuna mapiano zinakimbiza for that time. Ni aina gani ya mziki ambao unatarajia kuusikia?
Kiukweli mi napenda hip hop, HOP. Kwa hiyo mwisho wa siku R&B tunaishi nao tu.
Au sio?
Yeah.
Na wewe ni mziki gani ambao ungetarajia labda usiku wa leo kuusikiliza? Ni flavor gani, ama piano, ngoma fulani za R&B, au ni ngoma gani ambazo zinakuvutia sana ambazo
Bwana, kulingana na style ambayo anaimba Dully Icetone, natarajia ule mziki laini wa kubembeleza mtoto alale vizuri. Kwa hiyo ndio kitu ambacho natarajia kukisikia.
mwana anatarajia kusikiliza hip hop? Unamwambiaje na hip hop sisi hatuimbi leo,
Dully Icetone uongo hip hop.
au sio?
Uongo brother.
Hata
No. Hip hop naamini hip hop ni kwamba Dully Icetone kuna wenzake ambaye wanamsindikiza ni wakina Negro Mbavu, wakina Drama Dreamer, ya kwa hiyo wale wana rap. Unaelewa? Kwa hiyo Dully Icetone anaimba muziki fulani wa kubembeleza, lakini ndani yake kuna vijana wana rap. Ndio maana nimekwambia mimi napenda hip hop.
kuna flavor za tofauti.
Yeah, vitu vingi.
Bana, big time sana wazee, shukrani sana kwa kutokea. Enjoy any good moment. Poa poa mzee wangu.
Fresh.
Wanakuita nani?
Laka Fashion.
Aha, ni moja kati ya washikaji ambao majina yako tunaonaga sana, wamekuwa ukisupport movement za wasanii. Ni kitu gani ambacho kimekupa imani kwa support watu kama wakina Dully Icetone?
Unajua we are all coming from the street. Sawa, alafu unajua inspiration ikitoka kwa kijana mwenzako inakupa moyo sana kuliko ukipewa na mtu ambaye ni amekuzidi sana. Kwa hiyo waga napenda kusupport vijana kwa sababu tunaona kwamba okay, huyu ni kijana mwenzangu anapambana, anataka kufika sehemu fulani. Ni kitu kizuri. Unajua ukiwa umepiga step kidogo mbele, kuna mwenzako yuko nyuma, usimwache nyuma kabisa. Jaribu naye pia asogee pale ulipo. Hata kama akifika pale ambapo wewe upo, utasogea mbele zaidi. Kwa that's all tunasapotiana, tunaona ndogo ndogo zetu kama hao wanataka kusogea, tunawapushi. That's it.
Na usiku wa leo unatarajia kitu gani kutoka kwa mtu mzima Dully Icetone?
Dully Icetone mimi namwaminia sana. Kwa hiyo najua kutakuwa na vitu vingi vizuri. Sijasikiza, sijajua chochote kipo. Kwa hiyo niko hapa pia mimi sijui. Kwa hiyo nataka pia nione vitu ambavyo vipo kwenye EP kama watu wengine ambao wamekuja.
Bana, big time mzee wangu.
Oya, wagwan, wagwan.
Haina noma mzee, enjoy good moment, au sio? And of course bane, niko na washikaji watatu hapa, watapata kujitambulisha afu utapata kuuliza maswali mawili matatu. Ni aje mzee?
Poa, vipi?
Fresh, wanakuita nani?
Zakayo.
Bana, usiku wa leo unatarajia kitu gani?
Usiku wa leo natarajia burudani nzuri kutoka kwa wasanii wetu wa Singida, hususan kwa ndugu yetu hapo Dully Icetone.
Au sio? Mzee, wewe unatarajia kitu gani ambacho unataka leo usiku ukisikie kutoka kwa mtu mzima Dully Icetone?
Tutarajia tu ni mambo mazuri, kitu kizuri anachofanya. Ndio maana umeambiwa the test of ice, ina maana anatuletea kitu kizuri ndani ya Singida, kwa tuseme ni kwa mara ya kwanza kitu kama hiki kwa watu wengine ambao hajafanya, ni kitu ambacho kigeni kwetu kwa vitu kama hivi vya kitofauti yani.
Bana, good time. Bana, usiku wa leo umekusukuma, umetoka ghetto, umekuja hapa kusupport movement za mtu mzima Dully Icetone. Unamwona wapi baada ya miaka 2 Dully Icetone?
Ni kijana ambaye anapambana, so tunategemea mambo makubwa kutoka kwake. So nafikiri tutakuwa na msanii mkubwa sana hapa Singida.
So unatarajia mambo mazuri kutoka kwake usiku wa leo?
Yes, tunatarajia kuona vitu vikubwa sana kutoka kwake.
Bana, mimi niwatakia good time wazee wangu, mmependeza kinoma noma. Karibuni tena once more time again. Unanipa mkono tushindane mzee. Karibuni sana wazee, au sio? And of course bana, hao walikuwa ni baadhi ya watu ambao wametokea usiku wa leo, lakini kuna watu wengi sana ambao bado wako nje, foleni ni kubwa. Tutapiga nao story mbili tatu, alafu tutaweza kupata ni vitu gani ambavyo wanavyo na ni vitu gani ambavyo wame expect kuja kuvisikiliza usiku wa leo, ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 12 2021. Cha msingi ni kukaa karibu na Taarifa Africa TV, bonyeza alama subscribe, tufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram Taarifa Africa TV, utakuwa umetisha kinoma noma. ROBBY, that is my name. Behind of the camera, I got my brother from another mother, Jaydanshined. Ciao.